Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu sababu ambazo za
Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi. Akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuzungumzia
kuhusiana na leo hii kuangalia tiba ambayo inayorekebisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri kabisa, kitukufu kabisa cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tuko katika halaka ya 22. Ndugu yangu katika iman, usikose kipindi hiki kwa sababu ni kipindi muhimu sana, kinakuelezea mambo mbalimbali ya maisha, ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uishi, ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uweze kufaulu kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, ni zawadi kubwa sana pepo ya Mwenyezi Mungu, wallahi, wallahi ni zawadi kubwa tena yenye thamani, kwa sababu ukitaka kuijua thamani ya pepo, angalia hii dunia. Angalia hii dunia, kuna watu wanaishi humu ndani, utaona yani utasema kwamba yani hawajawahi kupata na shida ya aina yoyote. Lakini pepo ndio bora, kwa sababu ushungi wa mwanamke wa peponi, mtandio wa mwanamke wa peponi ni bora kuliko ni dunia na vilivyomo. Tulikuwa tunaongea katika halaka zilizopita kuhusiana na sababu za nini? Sababu za tauba. Lakini tulikuwa katika sababu ya mwisho ya 15 tumerakizi sana juu ya kughafilika kwa mwanadamu juu ya kuitafuta dunia na kutafuta mali. Lakini tukasema kwamba mali hii inaweza ikawa ni msiba kwako wewe. Ewe ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana, tujitahidi katika kufanya haraka kutubia. Halaka yetu hii ya 22 na zitakazokuja tutakuwa tukiongelea juu ya swala jingine muhimu sana ambalo lina alaka na ile aya tuliyoisimamia kule, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Tunaizungumzia ni ipi hii tauba ya kweli ambayo kwa sababu ya hii tauba ndio kuna kufanikiwa kwa kuipata pepo, ambayo pepo zinapita ndani yake mito na vinginevyo na nuru, na wale wanaofuata mtume watakuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama. Ewe ndugu yangu katika imani, usisahau pia na kukumbusha peni yako, karatasi yako kwa ajili ya kuandika faida. Ndugu yangu katika imani, tauba ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Tauba ina umuhimu mkubwa sana. Baada ya kufahamu sharti za tauba, tukafahamu sababu za tauba, leo tuko pamoja katika kuizungumzia umuhimu wa tauba. Kwa nini tauba ni muhimu? Kwanza kabisa, tauba ni muhimu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa ile tauba moja katika majina yake. Mungu katika majina yake ni At-Tawwab. Kwa hiyo akaipa ile tauba jina ambalo ni mushtaq, Jina ambalo ni mushtaq katika majina yake. Yeye anaitwa Tawwab. Akaita tauba kwamba ni tauba, ni mushtaq katika nini? Katika jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani asiyejua kama majina ya Mwenyezi Mungu ni mazuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwa kusema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri sana, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina hayo. Ewe ndugu yangu katika imani, hakuna shaka kwamba hakuna utukufu na ubora na uzuri juu ya kitu ambacho kimeitwa moja katika majina ya Alimul ghaibi washahada, Mwenyezi Mungu ambaye anajua ghaibu na anajua mambo yote. Alafu kitu ambacho umeamrishwa wewe ukifuate ikawa kimeitwa kwa jina lake. Bila shaka huu ni utukufu. Ndio maana toba ikawa ni muhimu, na ndio maana ikawa ni sababu miongoni mwa sababu za watu kuingia peponi. Sababu ya pili, umuhimu wa pili wa tauba ndugu yangu, ni kwa sababu lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sama nabiyahu bitauba, amemwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuita mtume wake kwamba ni nabiyu tauba, ni mtume wa tauba. Kivipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia kwa siku mara 100 katika majlis, katika majlisi moja mara 70. Na mtume ni kiigizo chema. Sisi ndugu zangu katika iman ndio tunaotakiwa tumfuate mtume. Sasa umuhimu wa tauba umekuja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kaitwa kwamba ni nabiyu tauba. Ya tatu ndugu yangu katika iman, lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu sama fil Qur'ani, ameita katika Qur'ani suratan kamila, sura nzima, bisurati tauba, kwamba ni suratu tauba. Hii ni sharaf pia kwa hii ibada ambayo tumeamrishwa tuitekeleze na tuifanye, ibada ya tauba. Ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islam, tauba ina umuhimu mkubwa, na hii sura ambayo imeitwa suratu tauba ni sura nzima katika Qur'an, inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, ni mambo gani yaliyokuja katika hii sura ambayo imeitwa suratu tauba? Anasema fadhaha Allahu, Mwenyezi Mungu amewafedhehesha fiha, ndani ya sura hiyo, almunafiqina, wale wanafiq. Mnajua wanafiq? Almunafiq man yudhhiru lislama wa yubtinu lkufra. Mnafiki ni mtu ambaye anadhihirisha Uislamu alafu anaficha ukafiri. Ukimwona mashallah, kanzu nzuri mulawan kama hivi, kilemba kizuri, kanzu safi, joho kubwa, ukimwona wajua Muislamu mzuri, kumbe jinafiki kubwa. Ndugu zangu katika imani, munafiki ni mtu ambaye yudhhiru liman, anaonyesha Uislamu, anaonyesha mambo mazuri katika nafsi yake, wa yubtinu lkufra, na anaficha ukafiri. Huyu ndio mnafiki ndugu zangu katika imani. Sasa Mwenyezi Mungu katika suratu Tauba fadhaha, amewafedhehesha wanafiki, akawafedhehesha wanafiki mpaka alikaribia kutaja majina yao mmoja baada ya mwingine kwa kusema wa minhum, yani katika sigha Mwenyezi Mungu alizokuwa akizitumia katika hii sura ambayo inaitwa Suratu Tauba, alikuwa anazungumza wa minhum, wa minhum, wa minhum. Ninakushauri urejee ile sura katika tafsiri ya Kiswahili ya Sheikh Abdullah Faris. Mungu alikuwa anasema miongoni mwa manafiki, miongoni mwa wanafiki, miongoni mwa wanafiki, hata kada an yadhkura biasmaihim, mpaka karibia kuwataja majina yao moja baada ya mwingine. Na hii ni izza kwa Uislamu, kuwatusi wanafiki, kuwataja vibaya wanafiki, kuwadhalilisha wanafiki, kwa sababu wanafiki hawana nia nzuri na Uislamu. Ndugu yangu katika iman, katika hii suratu Tauba, tabara Allahu Taala, Mwenyezi Mungu alijitakasa Mwenyezi Mungu katika sura hii na akajitakasa na washirikina. Katika mwanzo wa sura pale aliposema bara'atun min Allah, Mwenyezi Mungu amejitakasa na washirikina pale alipoanza kusema ametukuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na hao washirikina. Sasa Mungu kuteremsha katika Qur'an sura ikaitwa Suratu Tauba, hii ina maana ya kwamba ni izza, ni utukufu, ni cheo, ni daraja, ni kuonyesha umuhimu wa tauba ambayo tumeamrishwa, ambayo tauba hiyo ni moja katika sababu za kuingia peponi, ni moja katika sababu za mafanikio ya mwanadamu ndani ya hii dunia. Ewe ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba miongoni mwa umuhimu wa tauba, anna Allaha, ni kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu wasafa almu'minina, amewasifu Waislamu biawal sifa, sifa ya kwanza kabisa, min sifatihim, miongoni mwa sifa zao, bitauba, kwamba ni watu wenye kutubia. Ndio maana kule akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Tumesema hikma Hikima ya Mwenyezi Mungu kuanza kwa tamko la ya ayyuhalladhina amanu, kwanza anataka kukuzindua wewe kwamba yale yanayotajwa katika Qur'ani basi ni yale ambayo Waislamu peke yao ndio wanaweza kuyatekeleza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja sifa za Waislamu nyingi katika aya ambayo tutakayozungumza baada ya haya maneno mafupi, kwamba Mwenyezi Mungu kawasifu Waislamu waumini wa kweli kwamba ni watu wenye kutubia. Kwa sababu tulisema Mwenyezi Mungu anapoanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, miongoni mwa faida zake ni kwamba kile anachokitaja baada ya neno hilo la ya ayyuhalladhina amanu hakuna wanaokiweza isipokuwa ni Waislamu. Na kweli yamethibiti mambo haya katika hii aya. Tuwe pamoja ndugu yangu katika imani katika aya hii ambayo ninayosoma sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Allah anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ishtara minal mu'minina, amenunua kutoka kwa hawa Waislamu anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, kwa sababu wao wana pepo. Pepo kabisa ni mali yao kabisa. Kaif? Yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wanabahatika kuwaua makafiri, lakini pia na miongoni mwao kuna wanaouawa. Wa'dan alayhi, hiyo ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameichukua kwa waja wake. Haqqan, na ni haki. Fi Taurat, katika Taurati. Taurati ni kitabu ambacho kilichoshuka kwa Nabii Musa. Wal Injil, na Injil. Injil ni kitabu ambacho kilichoshuka kwa Nabii Isa alayhi salam. Wal Qur'ani, na Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho hakuna asiyejua kwamba ni kitabu chetu sisi watu wa ummati Muhammad, kimeshuka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Waman awfa biahdihi min Allah, yoyote ambaye mwenye kutekeleza ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu, fastabshiru bibai'ikum, basi kuweni na bishara kwa bei yenu hiyo, kwa tijara yenu hiyo, kwa biashara yenu hiyo. Alladhina bayatum bihi, ambayo mmeifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhālika huwa al-fawzu al-azim, na kufanya hivyo ndio kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Kisha baada ya kutaja hayo yote, angalia Mwenyezi Mungu alianza kutaja sifa moja baada ya nyingine kwa Waislamu kwa kusema hivi, kwanza kabisa at-taibuna, hao Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amenunua nafsi zao, wanapigana vita, miongoni mwao wanauawa, wengine wanabahatika kuwaua makafiri. Sifa zao Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo. Miongoni mwa sifa zao ni nini? Angalia anasemaje Mwenyezi Mungu, at-taibuna, wa kwanza kabisa wale wenye kusifika na sifa za tauba. Wewe uko wapi ndugu yangu? Na kuomba uwe miongoni mwao. Tujitahidi, tushikamane, tujitahidi kabisa kwa nafsi zetu tuwe miongoni mwa hawa wenye kutubia. Al-abiduna, sifa ya pili ni watu wenye kufanya ibada. Haitoshi kuwa na tauba peke yake alafu sifanye ibada, ni feki. Unapofanya tauba alafu sifanye ibada, hata sio sifa ya Waislamu hiyo, sio sifa ya waumini ambao walioahidiwa kupata pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema at-taibun, wale wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, al-abiduna, wale wenye kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu, alhamiduna, wale wenye kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema, akaendelea kutaja sifa za Waislamu, as-saihun, wale ambao wenye kufunga somo za Jumatatu na Alhamisi, somo za ayyamul bayt, tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Ndugu zangu, somo za siku za Arafa, somo za siku za Ashura, somo Nabiyullah Daud, tasumu yauman wa tuftiru yauman, unafunga siku moja na unafuturu siku moja. Mungu amewataja ni katika sifa za Waislamu, as-saihuna, wenye kufunga, wafungaji. Arrakiuna, angalia subhanallah, ndugu zangu, angalia vile Mwenyezi Mungu anachambua moja baada ya mwingine, wale wenye kufanya rukuu wanaorukuu, asajiduna, wale wenye kusujudu, alamiruna bil ma'ruf wannahuna anil munkar. Allahu akbar. Wallah, naam. Asema miongoni mwa sifa za Waislamu hawa ambao Mwenyezi Mungu kazinunua nafsi zao kwa sababu wanastahili kupata pepo, miongoni mwao arrakiuna, wanarukuu, miongoni mwao asajiduna, kuna wanaosujudu, miongoni mwao kuna alamiruna bilmaruf, Kuna wanaoamrisha watu kufanya mema, annahuna anil munkar, kuna wanaoamrisha watu, kuna wanaokataza watu kufanya mabaya. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie miongoni mwao. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba na sisi utupatie hiyo daraja, na Waislamu wote nyie mnaniangalia, na wale ambao pengine wameshughulika hawako na sisi katika TV yetu, waambieni wasikilize mambo ambayo hii ndio mirathi ya mitume. Ndugu yangu katika imani, hizi ndio sifa za Waislamu. Sasa tauba ya kweli miongoni mwa umuhimu wake kwamba Mwenyezi Mungu wakati alipotaja Waislamu wa kweli ambao Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi zao, wakastahiki kupata pepo, wakanyanyuliwa daraja ya juu. Wa kwanza kabisa katika waliotajwa, walitajwa wale watu ambao wanapofanya madhambi basi huwa wanafanya haraka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha umuhimu wa tauba ni lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qasama an-nas, amewagawanya watu ila qismaini, katika mafungu mawili, la thalitha laha, la thalitha lahuma, makundi mawili haya hamna kundi la tatu, ima ni watu wawili, ima uwe huku ama uwe kule. Kazi kwako sasa, uchague mambo haya mawili, ima uwe huku ama uwe huku. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema imma antakuna minat-taibin, ama ima uwe katika watu wenye kutubia au uwe katika watu ambao wenye kudhulumu nafsi zao. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema waman lam yatub, na yoyote ambaye hakutubia, faulaika humu dhalimun, hao ndio wale wenye kudhulumu nafsi zao. Angalia vile Mwenyezi Mungu anavyotulea sisi. Haya ndio malezi mazuri. Hadhihi hiya tarbia. Mungu anakulea wewe uweze kukubali, uweze kusalimisha nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu pindi unapofanya makosa. Pale aliposema yoyote ambaye hakutubia, waman lam yatub, yoyote ambaye hakutubia, faulaika humu dhalimun, hao ni madhalim. Nini maana ya dhulma? Nakuuliza wewe ndugu yangu katika imani, dhulma maana yake nini? Wajua dhulma kinyume chake ni hikma. Hikma kinyume chake ni dhulma. Hikma maana yake nini? Hikma ni kukiweka kitu mahala pake kinapostahiki. Unachukua kitu unakiweka katika sehemu inayostahiki. Sasa kinyume chake ni dhulma. Dhulma ni kukichukua kitu ukakiweka sehemu ambayo isiyostahiki. Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa akizungumza kisa cha Luqman, wakati Luqman anamuhusia mwanawe alisema, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Alisema, mwanangu, chunga kabisa na swala zima la ushirikina. Nadhani tumelizungumzia sana, wewe pia sio mgeni katika masuala hayo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema washirikina ukitaka kumjua wewe, ukifika kwake anakuuliza, wewe jina lako nani? Anakuuliza mama yako jina lake nani? Haya, kwani hebu jiulize, yani mtoto anasibishwa kwa mama yake, amekuwa Isa ibn Maryam. Anakuuliza mama yako, wewe mama yako jina lake nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ukisikia unaenda kwa mtu eti anasifika kwamba mtu wa ruqya, mama yake wengine wanajificha kwenye ruqya hapo, huyu mtu wa ruqya, huyu mtu wa nini. Basi wewe ukitaka kumjua tu yeye atakuuliza jina lako, jina la mamako nani? Ukimsikia hivyo tu mwambie bana, samahani bana, nachukua viatu vyangu nenda zako. Huyu ni kohani mkubwa kabisa, lipiga ramli jikubwa. Nadhani Sheikh Yasini atadondoka na hizo alama zote kwa upana na marefu, lakini mimi natoa dondoo ili ufahamu, uelewe, uwe na knowledge, kwa sababu wanasema knowledge is better than assets, kwamba ukiwa na elimu, elimu ni bora kuliko kitu kingine. Na lazima upate, pengine hutafikishwa labda kufuatilia darasa ya shekhe, lakini lazima upate something is better than nothing. Kupata kidogo zile dondoo nilizozungumza ni bora kuliko ni kuzikosa kabisa. Luqman anamwambia ya bunayya, mwanangu, la tushrik billah, chunga usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka, hakika ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa.
Sasa anakusudia nini? Kwamba ushirikina unachukua ibada ambaye anastahiki kufanyiwa Mwenyezi Mungu, halafu unampelekea mtu mwingine asistahiki. Pengine mtu ameshakufa, jisanamu, Haya, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu tupu za watu, mwingine anaabudu sijui nini, wengine yani mambo mbalimbali kabisa. Mtihani ndugu zangu, ukikosa imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada anayestahiki ni nani? Anastahiki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unachukua ile ibada unaipeleka sehemu ambayo sio stahiki. Turudi katika aya yetu sasa. Mungu anasema waman lam yatub, yoyote ambaye hakutubia, faulaika humu dhalimuna, basi hao ni madhalim. Sasa umeidhulumu vipi nafsi yako kwa kutokutubia? Kwa sababu asili ya nafsi, asili ya fitra ni Uislamu. Asili yako wewe ni utubie. Sasa unapoacha kutubia unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu umeichukua haki ya nafsi ukaipeleka katika sehemu nyingine. Dhulma hapa, wewe unatakiwa utubie ili nafsi yako isiadhibiwe. Sasa badala ya kutubia umekataa kutubia, halafu kaidhulumu nafsi yako, kwa sababu utaingia katika moto kwa kosa ambalo yani wewe Mwenyezi Mungu amekubainishia akakuamrisha na ukakataa. Alafu kuna vituko vingine na maajabu mengine ambayo yanatokea kwa manaswara. Mtu anaenda mwenyewe kwa padri, kwa askofu, anaenda kuandama dhambi zako. Baba, nimekuja mimi nilifanya hivi juzi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Yule padri anatoa msamaha, nenda nimekusamehe. Anasema nenda umesamehewa. Wallahi hapa ndipo unapoona tofauti baina ya Uislamu na ukafiri. Wallahi ndio unaona tofauti. Yaani wewe uliyemkosea, ulipokuwa unafanya dhambi hukumfanyia padri, ulikuwa unafanya dhambi ambayo ina alaka baina yako wewe na Mungu wako, alafu unakwenda kutubia kwa padri, padri ndio anakupa msamaha, nenda umesamehewa. Kwa lipi? Lakini Muislamu unakwenda unamlilia Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal ghafilin lanakunanna minal kafirin lanakunanna minal fasiqin. Unamlilia Mwenyezi Mungu akusamehe, sio mtu mwingine, binadamu kama wewe. Binadamu kama wewe hamiliki chochote, anahitaji kwa Mungu. Malakul mauti akija, kwa nini asimpige teka akampiga ngumi asichukue roho yake kama mwenyewe ajiweza? Acheni kudanganywa bwana, ndugu zangu, sisi tuna akili. Usimpe mtu akili yako akushikie. Ndugu zangu katika imani, kipengele kinachofuata ni matunda ya tauba. Tauba iliyozungumzwa kule ambayo ni malezi kamili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia katika kitabu chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia kwa mfumo kama huu unaozungumza, basi una matunda yake. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu anaweza kukiamrisha alafu kisiwe na matunda. Matunda ya kwanza kabisa kwanza ni al-imtithalu bi amri Allah subhanahu, kwamba unapokuwa umekubali kufanya tauba, ukakubali kwenda kumpigia goti Mwenyezi Mungu, ukamsujudia Mwenyezi Mungu, ukamwomba Mwenyezi Mungu, basi miongoni mwa matunda yake kwamba wewe unakuwa ni miongoni mwa wale waliotekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kwanza unakuwa katika kundi la mtu wa kwanza kabisa, unakuwa ni katika ahlul iman, unakuwa ni miongoni mwa watu waliomwamini Mwenyezi Mungu. Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika wale ambao waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mungu wetu, Allahu huwa rabbuna, Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, ndio mlezi wetu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu huko wanakokwenda na wala hawatahuzunika kwa wanawake wazuri waliowaacha, kwa mali zao walizoziacha, kwa nyumba zao walizoziacha huko duniani. Maanake wewe unakwenda na sanda tu, kwenda na sanda. Aya, kuna wenzetu wengine wanakwenda na suti na tai na medali za dhahabu, sijui na mikwaju kwenye sanduku, alafu unafunga kwenye sanduku unateremshwa kule chini kule, alafu sijui hizo goldi na madhahabu na nini, anaenda kuzifaidika nani? Mungu anasema wale waliosema Mungu ni mmoja. Maana kusema hivyo ni kutekeleza amri zake. Ukitubia basi na maana umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha.
Sema innal ladhina qalu, wale waliosema rabbuna Allah, Mungu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa imara, wakanyooka, wakawa na msimamo, wakaikubali tauba, wakatubu tauba ya kweli, fala khawfun alaihim, watu hao hawatakuwa na hofu huko wanakokwenda. Ni wageni kaburini. Unakwenda kaburini ni mgeni, hauna rafiki, umezikwa peke yako. Isipokuwa kitakachokusaidia wewe ni matendo yako mazuri utakayoyafanya ambayo uliyoyafanya duniani. Hakuna kitu kingine ndugu zangu katika imani. Lakini Mungu anakubashiria wala khawfun alaihim, wala usijali, hauna hofu wewe, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika kwa vile walivyoviacha katika mali zao. Kuna milioni 700 dola hizo kwenye akaunti yako, una nyumba yako ya kifahari, kasri ya nguvu, alafu ulikuwa na watoto wengi, ulikuwa na hiki, ulikuwa na hiki, basi hutahuzunika kwa vile ulivyoviacha, kwa sababu kule unakokwenda ndio bora zaidi. Tulisema Uthman ibn Affan alikuwa akienda makaburini analia mpaka ndevu zake zinaloa maji, zinatota. Fasaluhu, wakamuuliza, ya amira almu'minina, ewe amir, ewe kiongozi wa Uislamu, madha yubkika hina ma tazuru alqubur, ni kitu gani kinachokuliza wakati unapotembelea makaburi? Taarifun madha qala, unajua alivyosema nini? Alisema hivi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, innal qabra, hakika kaburi, raudhun min riyadil janna, ni moja katika viwanja vya peponi. Ya Allah, wallah, raudhun min riyadil janna, ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Wallah. Wa hufrun min hufuril jahim, ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu tuepushe. Asema faman naja fiha, atakayeokoka katika kaburi, fama ba'dahu ashal, yanayokuja baada yake ni mepesi, ni rahisi, yeye atapita tu. Ukila neema za kaburini, ukaneemeka na neema za kaburini, basi wewe akhera unakwenda kula kuku kwa mrija, unaenda kutanua, unaenda kupata yule mwanamke ambaye ushungi wake ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Waman udhiba fiha, atakayeadhibiwa katika kaburi, fama ba'dahu as'abun wa ashaqqun, yale yanayokuja baadaye yatakuwa ni magumu zaidi. Ndugu yangu, ewe ndugu yangu, hakuna mwili unaweza adhabu za kaburini. Sasa ili uweze kwenda kunufaika ni lazima uwe na Waislamu, umwamini Mwenyezi Mungu, utekeleze amri zake. Miongoni mwa kutekeleza amri zake ni lazima uwe ni mwenye kutubia. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tuwe pamoja, usibanduke kwenye TV yako, tushirikiane katika kueneza hii haki, kueneza hii dawa, tuwe katika watu wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tukutane tena katika kipindi chetu tunazungumzia miongoni mwa faida, matunda ya tauba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Lakini pia kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayependa kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hawaelewi mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa matashi yake Subhanahu, ambaye anayetenda kwa shetani ni sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Tunazungumzia kuhusiana
na sababu gani leo hii
pia hatumsahau Nabii
kuangalia tiba ambayo inayorekebisha, inayotibu, uamini ya kwamba mwanadamu
baada ya kwenda Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wassalam anasema.